Ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, mkutano wa 10 kikao cha tatu leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambacho kinaendelea ni pamoja na bunge kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 pamoja na taarifa ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka wa 2022. Wabunge mbalimbali wameweza kuchangia kuhusiana na taarifa hizo za kamati, na hii ni baadhi ya michango ambayo imeweza kuibuliwa na wabunge siku ya leo.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni. Mheshimiwa Samuel Kadai Hhayuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia wasaa na mimi wa kuweza kutoa mchango wangu kwenye hizi kamati zetu mbili, usemi lakini na huduma. Na Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia na niwapongeze kamati kwa kazi kubwa walioifanya hususan TAMISEMI kuwasemea wanajiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, wakati tunapata uhuru, ardhi ya manispaa ya Dodoma au ya halmashauri wakati huo ya Dodoma ilikuwa chini ya wanadodoma. Lakini mnamo mwaka 73 serikali ikaamua kuiweka ardhi yetu chini ya ustawishaji wa makao makuu CDA, ili Dodoma kama makao makuu ya nchi iweze kupangwa na kupangika ili ifanane na miji mingine duniani. Mheshimiwa Spika, CDA ikaishi takriban miaka 43 kuanzia mwaka 73 mpaka 2016 ambapo hayati Magufuli aliamua kuivunja CDA. Na ilivunjwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu CDA hawakuweza kufanya kazi ya kupanga mji, badala yake walikuwa ni chanzo cha migogoro kwa wanadodoma. Tukaivunja, ikavunjwa CDA. Mheshimiwa Spika, matarajio ya wanadodoma ilikuwa baada ya kuondolewa CDA, ardhi yao imerudi halmashauri, kwamba wanadodoma sasa watakwenda kumiliki ardhi yao na migogoro itakwenda kuisha. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza, wananchi leo wa Dodoma wanasema ni afadhali ya CDA kuliko ardhi ilivyorudi kwenye jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, na hawa watumishi baadhi baada ya CDA kuvunjwa, baadhi walipelekwa kwenye halmashauri zingine, baadhi wamebaki ndani ya jiji la Dodoma kwenye kitengo cha ardhi. Na Mheshimiwa Spika, mkurugenzi leo wa Dodoma ndio aliyekuwa afisa mipango ndani ya CDA. Leo ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma, anafahamu vizuri swala la migogoro. Leo tuna hati, Mheshimiwa Spika, wananchi kiwanja kimoja kina hati zaidi ya 3. Wale wenye fedha, wenye mabavu ndio wanaoweza kumiliki ardhi leo kwenye jiji la Dodoma. Wale wanyonge hawawezi kumiliki ardhi. Lakini Mheshimiwa Spika, sio hiyo tu. Kwenye ushirikishwaji wa upangaji ama wa upimaji wa ardhi, Mheshimiwa Spika, makubaliano yalikuwa ardhi yako ukionyesha unatoa 10% kwa ajili ya barabara, 30% wanachukua jiji, 70% unapewa mwananchi. Haifanyiki hivyo, Mheshimiwa Spika. Na wale wengine ambao wana viwanja vidogo vidogo wanaunganishwa hapo, baadaye wakija kuhoji viwanja vyao viko wapi, wanaambiwa kimeliwa na barabara, kwa hiyo huna kiwanja. Hayo ni mateso wanaopitia watu wa jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, hiki kitu kinaumiza sana. Tuna wajane, tuna wagane, tuna watoto yatima wako hapa ambao leo wananyimwa ardhi yao kwa sababu ya Watanzania wenzetu ambao tumewapa nafasi waweze kuwasaidia na wao watoke kwenye wimbi la maskini walionalo. Wao wako wanahatamia ile ardhi, wanaitumia wanavyoitaka. Mheshimiwa Spika, kamati imesema kwamba watu wachukuliwe hatua kuhusiana na swala zima la migogoro ya ardhi Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba niongezee hawa watu ambao walikuwepo tangu CDA na mpaka leo bado wako pale ofisini, wapaki magari yao pembeni, uchunguzi upite wakiwa wao wako pembeni, ili tujue shida iko wapi Dodoma, kwa nini Dodoma na sio sehemu nyingine. Mheshimiwa Spika, Naomba nihame kwenye swala zima la Dodoma. Naomba niende kwenye swala zima la elimu. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali kwa kutuongezea madarasa kwenye shule zetu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunaomba haya madarasa, wakati mwingine na sisi huku vijijini ama kwenye maeneo yetu tunakuwa tunaendelea kuwaza tufanye nini ili watoto wetu waweze kupata elimu yenye mazingira rafiki. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto moja halmashauri ya wilaya ya Chemba. Tulipewa shilingi milioni 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 shule ya sekondari Mrijo. Mheshimiwa Spika, kata ya Mrijo ina vijiji 7. Vijiji vitatu mwanafunzi anatakiwa kutembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi. Wananchi wakaamua kujihamasisha waweze kutoa kijiji ambacho kilichopo katikati, wajenge, waanzishe pale shule ili waweze kujenga shule nyingine ya sekondari. Waache shule mama ya Mrijo, waje kwenye shule, wajenge shule nyingine pacha ya Mrijo ambayo itakuwa inaitwa Mrijo Juu. Sasa Mheshimiwa Spika, tukawaomba na wananchi wakajitolea, wamefyatua tofali, wamesomba mchanga, wamesomba mawe.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, tukawaomba TAMISEMI haya madarasa 7 badala ya kupelekwa pale Mrijo chini ambako tuna madarasa 24, tunaomba tuyalete huku Mrijo juu ili wanafunzi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi tuwapunguzie huo umbali ili waweze kusoma katika mazingira rafiki. Lakini Mheshimiwa Spika, TAMISEMI hawajaweza kutuelewa hilo.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo niombe sana, hembu watuone kwenye jicho hilo. Kutembea kilomita 60 ni mtoto wa Mbugengani anayeweza kutembea kilomita 60 kwenda na kurudi, alafu sisi tunawanyima wananchi wetu kwa kodi zao wao wenyewe. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana TAMISEMI kwenye swala hili waweze kuliangalia vizuri na kushukuru kwa wakati.
Asante sana. Mheshimiwa.
Kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, wenzangu ni Fadhili Komba na Debora Mnisi. Kumbuka kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare.